Mpenzi mtazamaji wa Vamba TV Online, leo katika tukio tulilonalo tuko na mchezaji ambaye alishawahi kuwa striker namba moja katika timu kubwa sana nchini Tanzania ya Simba Sports Club ambayo inafanya vizuri kimataifa sasa, na jana ilicheza dhidi ya TP Mazembe ya kule nchini Congo ambapo matokeo yalikuwa ni bila kwa bila, na Simba wana presha kubwa kufuatia mechi itakayofuata itakayochezwa huko nchini Congo, na Emmanuel Gabriel ana la kusema kuhusiana na mechi hiyo.
Mechi ya Kongo kiukweli ni ngumu sana. Inatakiwa sisi kama wana Simba, nikiwepo na mimi mwenyewe, inatakiwa wana Simba wakapambane kwa juhudi, kwa nguvu zote, na ikitokea tukicheza kama tulivyocheza hapa, kiuhalisia mechi yetu ya jana ilikuwa nzuri kwetu, tulicheza vizuri, lakini hatukuwa na bahati. Mazembe ni timu kubwa, ni timu nzuri. La msingi inatakiwa lazima tuende kwao tukatulie. Tukifanya masiala tutapotea vibaya sana. Kwa hiyo ninachowaomba, yani inatakiwa watulie, wafanye utulivu.
Na Emmanuel Gabriel, tulikuwa tunakuona Simba ukionesha burudani, lakini mashabiki hawajui nini kilitokea na sasa wategemee nini kutoka kwako.
Kwa mimi kiukweli, kutokea mwaka 2012 13 nilikuwa nimeumia goti, nikaja nikapona 13, raundi ya pili nikawa nimecheza prison, nikawa nimemaliza, nikapata nafasi kwingine, ikatokea bahati mbaya ile na 15 nikaumia tena goti, ndio nikawa nimetulia mpaka sasa. Kwa hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, na Mwenyezi Mungu akiniweka uzima, mwezi wa 9 nitakuwa niko uwanjani au wa 8 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naomba wale wapenzi wangu mashabiki wategemee vitu vingi tu kutokea kwangu. Wasifikirie kama mimi niko vipi au vipi. Tuombe Mungu tu uzima, tutakutana mwezi wa 9.